Consequences of spiritual neglect. Number one ya kuachilia mambo ya kiroho ni dhambi. Isaiah 59 verse 2. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenyu, na dhambi zenyu zimeuficha uso wake msimuone. Hata hataki kusikia. Na hakuna kitu kibaya kama uhusiano wako na Mungu ukikufa. Dhambi ni mbaya hivi kwamba inasukumanga uso wa Mungu na uko. Wapendwa, tuondokeeni dhambi. Number 2, tabia zako zinashuka, zinaitwa moral decline. Unaona mtu akianza kukosa kosa kwenda fellowship, kusikiza mtumishi wa Bwana, kuondokea mahubiri kwa social media, kupenda mambo ambayo haikusaidii kiroho, hiyo ni hatari sana kwako. Kuna kiboko unajitafutia cha kiroho. Judges 21 verses 25. Siku hizo hapakuwako na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya kama alivyoona kuwa sawa. Never do what is right kwa macho yako. Kila kitu tunamjulisha Bwana. Third consequence ya spiritual neglect inaitwa welcoming the divine discipline. Unaambia tu Mungu, kuja unipatie nidhamu. Yaani ukiondokea mambo ya kiroho huwa unakaribisha nidhamu ya kiungu. Sitakuwa intercessor tena, sitafagia kanisa tena. Unaambia discipline ya kiroho welcome. Hiyo ingine spiritual weakness, mtu anakuanga weak in the spirit. Hiyo ingine ni internal consequence, mbinguni hautafika. Hiyo ingine ni spiritual deadness, kufa kiroho. Hiyo ingine ni internal separation, uhusiano wako na Mungu unakufa. Yaani Mungu anaweka ukuta, anaweka wall, valley between you na yeye. Hiyo ingine ni increased satanic attacks. Very important point. The series of demonic attacks haziishi.